Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fanya wache kazi zako leo mapema kuwahi kwenye
Kwa jinsi Simba leo jinsi inavyoka tukifanya jambo letu, hakuna mtu yote atakayeweza kufanya kazi Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tunaamini ardhi alituachia Mwalimu Nyerere, ardhi katuachia Magufuli, kasema wana Simba kuna jambo nalihitaji kutoka kwenu. Tunaamini ili kombe tunafika mbali. Amani hiyo sisi tunayo kweli, na imani Afrika Mashariki tunawakilisha sisi.
Kupoteza mchezo wa kwanza ilikuwa nyongonyesha.
Yeah, sio ile sisi tumepoteza michezo mingi, tumecheza michezo yote miaka iliyopita, tumepigwa 5-5, tumepigwa 3, mwisho wa siku tumefuzu. Sisi tunahitaji pointi 3 za hapa nyumbani.
Matumaini yako ni nini kuelekea mchezo wa
Matumaini yangu yani wale bora wangesema sisi hatuji, lakini wamesema tunataka saa 1, basi wale ndio wameumia kabisa.
Shukrani sana.
Kabisa.
Bwana huyu anakuambia bora wangesema hawaji, ila kwa kuwa wamekubali kuja, wanakuja kuumia wao wenyewe. Ndiye Tegeta na niko na shabiki wa Simba Sport Club hapa, ana vibe la kutosha.
Yeah.
Kwanza matarajio yako ni yapi kuelekea mchezo unaokuja dhidi ya Raja Casablanca?
Mimi matarajio yangu ni matokeo mazuri kwa sababu Simba ni kama timu ambayo imejikita kimataifa kuliko michezo ya ndani na kila mmoja anajua. Inapokuja swala kimataifa, Simba ndo kama identity ya Afrika Mashariki na Kati. Hilo swala lipo wazi.
Kupoteza mchezo wa kwanza nyinyi kuwaogopesha, labda kuona msimu sasa tunaweza tukaishia hapa.
Michuano ya kimataifa utarajii kwenda kushinda away, ila unapokuwa timu bora ndio unatarajia kwenda kushinda away. Kushinda away huwa inatokea na kupoteza huwa inatokea, kwa sababu ni mara ngapi bingwa anayechukua hata Champions League shirikisho anaenda kupoteza away? Kupoteza away sio kitu cha ajabu. Na kitu ambacho kizuri zaidi ni kwamba performance ilikuwa nzuri, nafasi wametengeneza nyingi, isipokuwa ni kwenda kuclear baadhi ya vitu na kuweza kufanya correction. Kwa hiyo game ya kwanza kupoteza ni sehemu ya kujifunza mchezo, wala sio issue. Otherwise ungesema Simba ameconcede kufunga goli nyingi ingekuwa ni tatizo, lakini ameconcede kucheza kufunga goli moja, kitu ambacho bado kinampa faida Simba kucheza hapa nyumbani.
Kwa namna unavyomtazama mtu mpinzani wako ambaye alishinda goli 5-0 kwenye mchezo wa kwanza, unadhani mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu ukilinganisha na kile kiwango ambacho mmekionyesha kwenye mchezo dhidi ya Horoya?
Raja ni mkubwa na amefunga timu ndogo ambaye ni underdog katika kundi. Ukiangalia ni poti ile timu ni poti 4 imeingia. Simba ameingia katika poti 3. That's why hata ukiangalia Simba katika klabu timu ambazo nane zinaenda kucheza michuano ya Afrika, Simba ipo. Simba ni timu kubwa. Simba inajua michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kitendo cha Raja kwenda kumfunga Vipers goli 5 wala sio issue. Ni kama kuniambia Simba kwenda kumfunga alivyomfunga Gendarmerie hapa goli ngapi? Goli 4. Sio issue. Simba, mashabiki wa Simba hatujivunii Simba kumfunga Gendarmerie goli 4 kwa sababu tunajua Gendarmerie ni timu ya aina gani, Simba ni timu ya aina gani, tunakwenda kucheza na Raja ni timu ya aina gani. Kuna aina ya timu Simba tukiifunga tunasema yes, hii ni mechi Simba kashinda. Kuna aina ya mechi Simba ikishinda tunasema Simba ametimiza wajibu kwa ratiba.
Mtu anaweza akasema labda mashabiki wa Simba bwana, mnaongea sana nyie, kila siku mnatokea robo finali, unamwambia nini?
Kuna vitu vitatu watu lazima wakiwa wavijue katika maisha. Unaambiwa kwamba hakuna kitu kinajitengeneza kinaota kama uyoga. Haya matokeo ya Simba kufika robo finali hayoti kama uyoga. Kama unakumbuka miaka ya zamani Simba ikienda kucheza na Shandi inatoka, na Enyimba inatoka, na Ahly inatoka. Tulikuwa Tanzania hatuna uhakika hata wakuja kucheza makundi, hatufikirii. Acha robo finali. Sawa eh? Simba imefika hatua sasa hivi tunacheza robo finali. Hilo kwanza tulipongeze. Kitu kingine, kuna vitu vitatu tunasema katika mpira vigusiki. Roma haikujengwa kwa siku moja, FIFA haigusiki. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hata Simba sasa hivi kwa kuhusu robo finali haigusiki, ndio maana tuna malengo ya kwenda nusu finali. Yeah, hivyo vitu lazima vijulikane katika football.
Vipi kwenye ligi bado unapatazama sana, unawaza kimataifa kuliko ligi?
Hapana. Kila kitu kina nafasi yake. Unapoenda kucheza michuano ya kimataifa una focus kimataifa. Unapokuja katika ligi then una focus kwenye ligi. Kwa hiyo sioni Simba alichopoteza kitu cha aina yoyote.
Bana mimi
Ligi ni mbio za marathon. Unateleza leo mwenzako anaamka kesho. Bado sana hatujacheza na huyo mtani, bado ana mechi na yeye pia. Kwa hiyo bado. Na kwanza nikwambie tu, Simba ndo kama imeamka sasa hivi, ndo kama inaanza kucheza ligi. Yeah. So sifikiri tatizo la aina yote kuhusu Simba.
Hao ni mashabiki wa Simba Sport Club kama ulivyoona, hamasa imeanza kuelekea mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca ambao utacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Shi Wamefunga barabara, Simba wameisimamisha nchi. Wanasema kuwa mnyama ana jambo lake kuelekea kwa Raja Casablanca. Hatoki mtu kwa Mkapa ndo slogan yao. Wao wanasema hatoki mtu kwa Mkapa, wanaendeleza kile ambacho wamekizoea. Benjamin Mkapa. Tawi la Homeboys kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kufanya vizuri, kwa sababu ni mchezo ambao atoke afe kipa afe beki lazima aondoke na ushindi, kwa sababu mchezo wa kwanza walipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Horoya. Hivyo Raja Casablanca anatakiwa kulipa deni ambalo liliwekwa na Horoya pale, na wao wanakuambia atoki mtu kwa Mkapa. Lupaso kama ilivyo ada kwa Simba ni sehemu ambayo huwa wanabadilisha jambo lisilowezekana linawezekana, na jambo lile ambalo kwa wengine mnafikiri ni gumu, basi kwao pale Benjamin Mkapa siku zote linakuwa ni rahisi tu kama maji. Simba wanapata ushindi siku zote. Umeona mechi ya Al Ahly ambayo watu wengi walizani haitowezekana, lakini wao walifanya nyeusi kuwa nyeupe na isiyowezekana ikawezekana, yani possible ikawa possible, na ile ambayo ulizani ni impossible wakaifanya kuwa possible easy tu kiuraini kama unanawa. Naam. Sasa wameingia mtaa mwingine wa pili ambako hamasa zinaendelea. Hii afe kipa afe beki, Raja Casablanca lazima alipe deni. Hiyo ni kauli ya wanasimba ambao wao wanakuambia kuwa kitaeleweka pale Lupaso. Mama Boko naye shangwe ni la kutosha, yuko kwenye kigoma cha Simba, kigoma cha hamasa. Vibe ni kama lote, vibe la kutosha.